We guys, mumeona hiyo video? Sasa iko hivi, Prince Indah alikuwa na sijui ni dowry ama ilikuwa harusi. Sasa Oga Obinna kwa sababu ni marafiki akaenda, ilikuwa pale Kisumu, sijui ni Kisumu ama ni Kakamega, akaenda kwa hiyo harusi Oga Obinna. Wakati ambao ilikuwa date 13, wakati ambao inaisha, Oga Obinna akijitayarisha kwenda Nairobi. Oga Obinna alikuwa ameenda na chopa. Akijitayarisha kutoka kwa nini, kwa event ya Prince Indah. Imagine huyu jamaa mwenye mnaona hapa anaitwa Stephen Odhiambo. Imagine huyu jamaa akaamua kudandia chopa ya Oga Obinna. Akadandia chopa, chopa ikaenda kwa hewa. Amini usiamini, kama sio pilot kuona huyo mtu Stephen Odhiambo sahi tungekuwa tunaongea story ingine, angekuwa sahi kwa fridge. Lakini Mungu anampenda sana, kwa sababu pilot alimuona na pilot akashuka, yani akaanza kuland sasa ndio huyu jamaa ashuke. We, kama sio pilot kuona huyo jamaa angekufa. Watu wengine ni wa Mungu tu, na kifo kama haikuangi imefika, hauwezi ukakufa. Alafu guys, again, huyu jamaa ameshikwa, lakini najiuliza ni makosa gani yenye alifanya? Alifanya makosa gani? Usi huyo ni mtu ako na talent. Manze, huyo ni mtu mwenye anaweza act movie smart sana. Na kama ingekuwa ni mimi andadie chopa yangu, mimi ningemlipia. Ningemlipia hata apelekwe Mombasa na arudi, ama apelekwe tu Kisumu na arudi, atolewe Kisumu apelekwe Nairobi. At least asikie utamu wa ndege. Ama tu kama ningekuwa mimi ningemwekea biashara. Sijaelewa ni umaskini ilimfanya afanye hivyo ama ni nini. Ama juu huyo mtu ako very sober, ako very sober. I'm a psychologist, I told you guys. Mi I've studied, inasemangwa aje, nime study nini inaitwa aje, psychologist, psychotherapist, psychiatrist, hizo zote. Psychology, mimi I can, naweza weka akili yako hapa na nisome from 1 2 3. So guys, huyu jamaa mimi naona hakukuwa na makosa yeyote. Hakukuwa na makosa for sure. Alipiwe tu ticket, asikie utamu na waache kumshika. Ukimwangalia, sorry, he looks like ni kama he come from a very humble background. So guys, acheni twende hapa kwa Tuko ni wasomee comment. Nimeona Tuko wamempost eti ameshikwa. Yeah. So guys, according to Tuko, mnakumbuka huyu jamaa mwenye alidandia chopa ya Obinna? Ndio huyu jamaa anaitwa Stephen. Oh my gosh guys, anaitwa Stephen Odhiambo ama Obisalom Commander. Kai. According to Tuko hapa naona wanasema he was hesitant and very violent, but three of our officers managed to arrest him, said Enrico Leom. The Uriri OCPD told Tuko that Stephen Odhiambo alias Obisalom Commander said he felt relieved when the pilot descended as he was growing tired. So guys, huyu ni Stephen. Stephen Odhiambo alidandia ile chopa ya Oga Obinna. Sijui alikuwa anataka aje, sijaelewa mpaka up to now. But I want to read some comments for you. At least tutakuwa na clue. Ya kwanza inasema the boy should be taken to Mombasa where he allegedly wanted to go. Mental health sometimes is something that we bluntly ignore, but this is one of the many mental health problems that many Kenyans are facing, unfortunately. Aya, those saying hakufanya makosa is because he's alive today. Angeanguka akufe, you will be the same people wenye mtajudge Obinna. Let him know what he did was wrong. He just risked his life. The guy is a stunt master. Instead of being punished, He should be taken to Hollywood. If it was Sonko, he would have opted to give him a ride so that he feel how it is. But huyu busy arresting innocent souls out there full of corrupt murderers bandits, just getting away with their evil deeds. Shame on you, law enforcers. Let the police release this man, is not fair. That's attempted suicide, an act contrary to section 226 of Penal Code Cap 43. If he is stable mentally, let him face the charges. Where were the security when the guy was standing next to the chopper ready to leave? They should not have arrested him because what happened was a result of their laxity. Laxity. Why arrested? Mtu akipanda ndege anashikwa? The right punishment should be mandatory male circumcision at their nearest health center. Medical expenses to be paid by SHA. Hata talents mnataka kutuzimia. I think too that was wrong to cling on the chopper. He should be charged for offense. Release him unconditionally. I'll sponsor his return ticket to Wilson Airport to fulfill his flying dream. The pilot parked carelessly. Carelessly. I'm sure Obinna will support him after this. This young man is a hero. This guy just need help, nothing else. Financial help to be precise. I don't think a normal person would do that. Possibly drugs. If pilot angemuona immediately na aendelee na safari, if pilot hangemuona immediately na aendelee na safari, the so-called commando would not have been able to hang up there for another 5 minutes. The wind speeds would have blocked his breathing na kuchoka mikono. Take him to airport apande ndege imtoke kwa roho. Kwani huyu mtu asikii Obinna akiimba utaendesha nyumba ukienda Mombasa? Police wa Kenya very useless people. If they tear gas school kids, our dropout, they don't think. He is more wise than those police and all police. He will be charged because he didn't pay fare in that short distance. I'm imagining the danger. If anything could have happened on him badly, it's government that would have been blamed. Why arrest him? He enjoyed fresh air and that was what he was craving for. Oga Obinna, this is your fun. Get him a lawyer. Huyu anaweza hang kwa relationship yako vibaya sana. Risking his life himself and that the lives of Oga Obinna, pilot and the chopper itself. Sasa mtu kudandia lift ni kitu ya kushikwa. Arrested for what? Hapo hakuna kesi, yeye ni komando wa Kenya. Munanikumbusha James Bond wa Bungoma. Waachane na huyu jamaa tu. Mtu hawezi enjoy na amani. You guys leave our brother alone. Kwa nini alikuwa analeta shida ama aligongewa? Afande huyu ndio alidandia ndege? Why is he being called Rambo? Police in a helicopter are searching marijuana. To hospital, not prison. He looks stubborn upon looking at him. In love with his name, Abisalom Commando. Please release him yawa. Hajaua mtu. Why arrest him? Give him a lift instead, let him test the feeling. But by the time he was high on some concoctions. Kwani aliiba hiyo helicopter? Mwache watu wajibambe ai. So kosa lake ni gani? If the world was fair, the pilot would have been arrested too. Mbona sasa, why? Jealousy is real, even boarding a helicopter at your own pleasure, pia you get arrested. Eti police busybodies for nothing.
Leave alone our commando hustler and go for Kimani Wamatangi. Angekuwa mwanamke we could be having a cabinet reshuffle, apewe kiti bure kabisa. He wanted to trade, unfortunately. Sasa mtu hawezi kupractice venye atapeperuka na aviator kwa amani. Look at the name Commando. Why is he being arrested? Arrested for what offense? Leave that man alone. Hata lift ni kitu ya kunyimana. Huyu mtu alitamani kubebwa na ndege, though alitahadharisha maisha yake. Ilikuwa tu ashikwe. Shikeni pedi wake ndiye mwenye makosa. Na ule pasta wa kuweka baba za watu kofi tufanye aje? Mbona imechukua muda yeye kukamatwa? He just needed a chopper ride. Obinna should sponsor him apande ndege bwana. I just wonder why police arrested him for taking a risk. Sa makosa yake ni gani? Obinna si angemupa tu lift hadi Nairobi po. Arresting him for what? Sasa hamtaki mtu asikie raha, simshike wale huwa wananyonga basi juu wanasikianga raha. He is commando himself, don't blame him, maybe he was going on a mission. Umaskini ni kitu mbaya sana. Sasa amefanya nini surely? Release him, release this man, go and find the killer in Shakahola. The boy just wanted to trade. Sijapenda mi huyu jamaa, kama alivyoeleza hakuwa muhuni, alikuwa anataka tu aende Mombasa. Sasa kushikwa inakuja wapi tena? Mngempea tu nafasi akakalie ndege hadi Mombasa basi, sio kumshika, sio poa, ila nyinyi Mungu anawaona. Vijana should stop using excess bangi. What of if the plane crashed down? Where did they take the Bungoma man who did the same? Sasa kosa gani amefanya? Ndio ubaya wa kuwatch Indian movies. If something would have happened to him, wangesema Prince Indah amemwaga damu on his big day. Let him face charges. That's one way you should know that the government raises its taxes. Kushika watu bure ili watoe kitu ndio wajiendeleze. Hapo sioni hata bond inatolewa ya nini? Angepewa lift asikie vizuri flight. Angechotewa kitu, hiyo ilikuwa njaa, angepewa angesumbua. For example, angekufa wangearrest nani? The guy climbed the height that even me I haven't. Na vile watu walishangilia huyu shujaa, sahii analia hope atasaidiwa. Lucky Dube sang that, eh? It is the poor man who feels the pain. Amjagoja hata aoge venye alijivaa na harufu ya pombe na kusweat. Alikuwa anataka kupanda ndege, support him. Instead wamlipie ndege aenjoy. Sasa wanamshika nini? But ako mbele ya hawa afisa hawajapanda ndege. Mbona hawashiki wa kudandia trailers na maroli? Let the guy be, maisha ni yake. Looks very innocent. Let the law take control bana. Mbona you risk maisha ya watu? Watu. Mlishapata chenye iliua General Ogolla? Rest in peace hero. Tanzania wanaringa na hawana mtu wao anaweza hang on to chopper. Ai, mimi hizi comment yawa. Ulifanya agriculture ndio ukuu unatoa wasichana crop top. Ala. Sasa hayo ni makosa gani? Huyu apelekewe Jason Statham na pursue career yake, apursue career yake. Kwani mtu haezi fanya starehe zake na amani? The guy is my cousin. He used to complain. Oga Obinna should come for his release immediately. Then shortly afterwards, Oga Obinna show interview, and that's how he has become a celebrity, like Misheveve and Nitakufinya. Ataandika makosa 300,000, nendeni mshike Gachagua badala ya huyu. Hii ni mbuzi ya pili hii, badala wa mtume Vietnam akaokoe Nduta. Jacket ni ile ile yenye alikuwa nayo kwa mission. Wamuachilie tu, kifo ingekuwa yake, matanga ingekuwa yetu. Allah.
Mumwachilie haraka iwezekanavyo. Ai, ningekuwa pilot ningemuua. Aha. Huyu alienda mbali mkamrudisha. Na helikopta yenyewe inasema aje? Haki wacheni huyu jamaa. He is innocent. Maybe hata chopper hajawahi ona. Please, I beg. Obinna usilale. Hii ni mtihani kutoka kwa Mungu. Sometimes some people deserve pardon. Maybe he was not okay mentally because it's hard one taking the risk. What is Oga himself saying? Alitaka kujitoa uhai, kwa hivyo mulete hapa Kamiti asijitoe uhai, atachungwa vizuri. Hakuna cha kusumbua, semeni tu mlikuwa weak mkashindwa tu mtu mmoja. Ingekuwa umeibiwa, aha. Tafadhali musamehe huyo ninja, alikuwa anatamani kupanda chopper. Commander himself. Walikudharau, siku moja utadandia ndege yao. Si alikuwa tu anataka kuenjoy pia yeye bwana. Si hata nyinyi mliona huwa mna accuse Prince Indah falsely. Imagine sacrifice alijitolea shetani akakataa. Angekufa sahi mngesema mara o. Angekufa mngesema Obinna amemtoa sacrifice. Aki watu wamechoka na maisha surely. Umeongeza rekodi Kenya as a second man kudandia ndege. Eyawa, mbona mumushike? Too bad, si angebukiwa hata flight ya kwenda Mombasa than kumshika Aworo a cause of war. Amechoka na maisha. Na ndege yenyewe inasema nini? Someone is psychologically disturbed. How you come to arrest him, adding on to problems. Hii Kenya need to be ended for another Kenya to restart again. We? Sasa huyu innocent, it's easy for our police to arrest him because he is poor, but pastor mzima kupiga muumini wanashindwa kumshika juu ni tajiri, right? Our security department should normalize being neutral when it comes to providing justice to Kenyan people. If they want God to bless our nation, wawache mapendeleo. Pesa sio kila kitu. You will know that when you visit spiritual worlds. Yule hajawahi kuguza chopper na mikono yake, na yule amehang kwa chopper afadhali nani? Sasa makosa kubwa amefanya ni nini? This is true because I can remember one day I went back to the village and my grandfather told me that, grandson, no matter how useless your comment is, there will be someone who will read it till the end. And that is me, the Ivano TV. Please support one of our own, that's pure talent and plus anaweza kuact fit. Exactly. Why is the police treating this matter with urgency na watu wanahitaji usalama wako? Kuna mtu na nyota yake ashapata nyota, huyo hakuna mambo hapo. So guys, I can't read all these comments. Kindly let me know what you think about it at the comment section, okay? I love you so much. Thank you so much for watching unto this far.